Mungu anaongea na mimi kupitia mtu ama Biblia hii hapa. Mungu anaongea na Recho kupitia mimi hapa saa hizi. Lakini Recho ameamua kukimbia. Lakini kwa maandiko kwamba amwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe au mimi. Sisemi neno la kumuonya ama simwambii ama simuonyi kwa ili aache ubaya wake ambao anaufanya. Atakufa mtu mbaya huyo, lakini damu yake itatakwa mikononi mwangu. Shukrani andiko hili. Lakini ukimuonya, mimi nikimuonya mtu mbaya sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake. Lakini mimi au wewe umejiokoa roho yako. Recho, nadhani nimekuambia ukweli uliopo na mambo uyafanyao kwamba ni machukizo kwa Mungu wetu. Umekataa kusikiliza maneno ya Mungu, lakini bado alimadamu unaishi, najua tu bado lipo tumaini, waweza kuja kukubali tu baadaye. Alimadamu unaishi, hata kama umenikimbia, lakini naamini kwamba maneno haya yatakuwa kelele masikioni mwako. Masikioni mwako yatakuwa ni kelele. Nimekuambia kwamba uache ubaya wako, umekimbia. Umekimbia wokovu, umekataa kuokoka. Basi angalia usije ukajikuta umeangukia katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Umenikimbia mimi ni sawa, umeyakimbia maneno ya Mungu mfano wa Yona ni sawa, lakini hauwezi kamwe kuikimbia jehanamu baada ya kufa katika dhambi. Hauwezi kamwe kuikimbia jehanamu ya moto baada ya kufa katika dhambi. Tubu maadamu unaishi leo, maana kuna wakati unakuja ambao ni mbaya sana. Tutamani kutubu dhambi, lakini hautoweza kutubu dhambi. Dada zangu wote ambao mnazidi kujiposti huko mtandaoni, angalieni sana msije mkaanguka mkajikuta katika ziwa la jehanamu, ziwa liwakalo moto na kibiriti. Madhara ya dhambi sio tu kwamba utaishia jehanamu, hapana. Madhara ya dhambi yanaanzia hapa duniani hapa. Jehanamu ndogo inaanzia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nina kusalimuni nyote katika pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Yesu i nanyi popote mlipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenineemia kwa mbele zenu, mseme jioni ya leo. Jioni ya leo nimekuja, nadhani hii ndio itakuwa video ya mwisho kwa ajili ya Recho. Hii ndio itakuwa video ya mwisho kwa ajili ya Recho. Leo nimemfuatilia Recho kwa makini sana. Alikuwa ameposti ujinga ambao ukiwaangalia na ukifikiria kwa asilimia zote utasema kwamba mtoto wa mtu ama mila za Kibembe, mtoto kuwa kama jinsi alivyo ni nadra sana, yani ni vigumu sana. Lakini ninapomwangalia Recho ana maisha magumu sana, maisha mabaya sana kwa asilimia zote. Yeye ndo mbembe wa kwanza kunishangaza. Japokuwa wapo nawaona, lakini amekuwa ni mbembe wa kwanza kunishangaza kwa ujinga ambao anaufanya. Yaani kiufupi amekuwa mwanamke wa kila mwanaume. Yaani ni malaya, yaani biashara vyake ni kujiuza mwili wake kwa kila mwanaume. Leo unamuona na huyu, kesho na huyu. Kwa hiyo nimekuja kufikiria kwamba na kupata conclusion kwamba kazi afanyayo Recho ni umalaya mtupu, nanuka zinaa, ni malaya, ni malaya, malaya wa kutupwa.
Sasa tabia hiyo kwa mtoto wa Kibembe ni kweli, leo ninawaona wengi sana watoto wa 2000 wanavalia ushanga viunoni, kujipost mitandaoni wakiwa uchi, wengine kujirekodi, wengine kuposti video wanafanyana vya ajabu ajabu na vingine vyote. Lakini mimi ni wakati mwingine nishukuru sana dhambi. Dhambi mwisho wake ni mchungu. Dhambi ni nzuri, lakini dhambi ina matokeo mabaya sana. Dhambi mwisho wake ni mchungu. Ni nzuri wakati unafanya, lakini matokeo ama madhara ya dhambi ni mabaya sana. Ni mabaya sana kwa asilimia kubwa. Na mshahara wa dhambi, yani malipo ya dhambi ni kifo, ni mauti. Hebu nimwangalie huyu binti hapa, tumwangalie. Ni kama ameongea pointi hivi, ni kama ameongea pointi, lakini yeye naye nitamweka sehemu. Ameongea pointi kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine anahukumu mwenzake wakati yeye mwenyewe hajioni jinsi alivyo. Amevaa utafikiri jini lililotoroka kutoka kuzimu. Hebu tumwangalie, tumsikilize kwa makini. Ameongea pointi kubwa kubwa sana, lakini ina neno juu yake. Na nisisemi haya kwa sababu ya kutafuta ma followers ama ni ma views wengi sana ama kutafuta kiki. Hapana, mimi ni mhubiri, mimi sitafuti kiki kwa yeyote, wala sina haja ya kiki yoyote ama umaarufu wowote. Hapana, umaarufu kuupata ni rahisi sana. Si unaona Recho? Recho anajiposti uchi sana, na ndio maana anapata mafollowers namna ile. Ndio maana amekuwa maarufu sana, sababu anajiposti akiwa uchi. Hebu binti tumsikilize. Mimi nahubiri injili ya kweli ambayo ni ya Yesu. Sina haja ma views wengi na vingine vyote vya ajabu ajabu. Niko hapa kunyoosha mapito ya Bwana. Tumsikilize huyu binti hapa, dada, sijui muite dada, sijui binti, lakini kwa heshima nimuite dada. Tumsikilize hapa kwa makini, alafu twende na mengine. Hebu tumfuate.
Jamani, tuangalie picha ya Recho hapa. Nataka tudadisi kuhusu picha ya Recho hapa. Kuna mtu alitumia hiyo link kutoka kwa nini wangu alikuwa amepost. So akaambia, kwani usiongelee jambo, lakini sitaki kuliongelea kwa sababu ya Recho peke yake. Nataka niliongelee kwa wana familia wa Kibembe, yaani watoto wote wa Kibembe au wa Kiafrika. Naweza nikasema wa Kibembe kwa sababu kila mila, kila kabila na mila yake. Lakini kwa sio Wabembe, mtoto wa kike kukaa hivi sio nzuri. Ndiyo tushafika Marekani, ustaa huko. Lakini hapa Marekani tambueni hakuna ustaa. Hapa Amerika hakuna ustaa. Hapa Amerika wewe mtoto star, babako star, mamako. Ushawahi kuona yani msanii star, shabiki star, hadi mtangazaji star. Yaani kila mtu hata anajikuta ile brand kubwa. Sasa ukikaa hivi inakuwa inaumiza sana. Sometimes tunaweza tukaangalia mama zetu jinsi wanavyolirai pale, utakuta babako pale pressure, anaenda hospitali, tukadhani ni ugonjwa. Hapana. Ule ni ugonjwa unaotengenezwa na sisi watoto. Yaani mzazi anafikiria, mbona mimi sikukua hivi? Kwa nini mtoto wangu yuko hivi? Unaona, mzazi anakuwa na pressure, yaani mzazi anaumia. Unaona? Haya, hapa hivi tukimuuliza Recho, kwa nini unakaa hivi? Unasikia nikikaa hivi ndio namulisha mamangu. Mama yako hawezi akabariki hiki kitu. Mwanamke huko utupu, nusu utupu. Huu ni utupu, sio hata nusu utupu. Huu sio star, huu ni ujinga sasa. Huu ni upumbavu. Tunaletea wazazi wetu magonjwa bila sisi kutambua kama tunawaletea magonjwa. Bora hata ungevaa hata kifensi, bora hata ungevaa kitaiti. Tuseme amevaa kitaiti sasa hivi ni fashion, lakini sio unavaa uchi hivi. Huu ni utupu my dear. Huu ni ujinga. Tunaletea wazazi wetu magonjwa bila sisi kujua. Hakuna mzazi anayeweza kubariki kitu kama hiki. Huu ni upumbavu mtupu ambao sisi tunakuwa tunaufanya. Bora tu unakuwa mwongeaji lakini unajistiri. Basi tuko kazini, nitarudi baadaye. Tukutane.
Jumamosi live, tukutanane Jumamosi live. Tuna story mbili, tuna story ya Rechopia na tuna story ya nani, ya Belami Muka na mwanamke wake na nili Hamisa Mobetto. Nikingali kazini, lakini kitu imeniumiza, imeniumiza.
Wewe binti ukimsikiliza kwa makini ameongea pointi nyingi sana, ameongea pointi zilizopo, ameongea pointi kubwa, lakini ukimwangalia na ukimsikiliza kwa makini sana, huku mwisho mwisho ni kana kwamba yeye naye ni muongeaji. Muongeaji, naongea kwamba tukutane baadaye live, inaonekana yeye naye ni muongeaji, ana mdomo mrefu mfano wa mimi. Sasa huyu binti ameongea pointi nyingi sana, ameongea pointi kubwa sana kwamba kuna magonjwa ambayo tunawaletea wazazi ambayo utafikiri kwamba ni magonjwa tu ambayo ni ya kawaida, lakini kumbe ni magonjwa ambayo yamesababishwa na watoto wa mzazi. Lakini ni jaribu kutafakari na kufikiri kwa tafakari za mbali sana. Ni kweli dada ameongea pointi kubwa sana, lakini tuangalie pande mbili. Asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. Lakini Yeremia anasema alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake. Ila sina maana ya moja kwa moja kwamba kwa sababu Recho yuko hivi na ndivyo wazazi wake walivyo. Hapana, sina maana hiyo. Ila kwa Yeremia kwamba nadhani ni maombolezo ya Yeremia anasema kwamba baba zetu wamefanya dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Okay. Sina maana kwamba wazazi wa Recho wana tabia hiyo, hapana. Ama huenda walikuwa na tabia hiyo, hapana. Hapana, kwa asilimia kubwa. Ila kwa asilimia kubwa mtoto hurithi tabia kutoka sehemu mbalimbali, kutoka sehemu nyingi mbalimbali sana, sehemu tofauti tofauti. Anaweza kupata tabia kutoka kwa marafiki zake. Ndio maana yako maandiko kwamba marafiki wabaya huharibu tabia njema. Anaweza kupata kwa ndugu, kwa wazazi na kwa wengine na kadhalika. Lakini niangalie upande kwanza wa wazazi. Huyu binti Recho, je, ana wazazi ama hana wazazi? Maana anaishi kama mnyama, anaishi shetani. Shetani ndiye anamtumikisha kwa asilimia zote. Sasa huenda mtasema kwamba hii sio injili ambayo inahubiri, vyovyote mtakavyosema, lakini niongee point hapa, niongee haya maneno, mnifuate kwa makini sana. Okay. Sina maana ya kwamba wazazi wake wa Recho ndio ambao walimpandikiza tabia hiyo, hapana. Sina maana ya moja kwa moja. Ila tuangalie tabia za mtoto. Mtoto akiwa na tabia fulani, tusikimbilie nje. Hapana, tuanze kwanza ndani, tukague ndani. Je, mzazi alikuwa na tabia gani wakati anakuwa? Alikuwa na tabia gani na sasa ana tabia gani? Bwana asifiwe sana. Mtoto akiwa na tabia mbovu na chafu, tusikimbilie kwanza kuangalia eti kwamba tabia imetoka nje. Hapana. Hapana. Ni kweli yaweza kuwa ametoka nayo nje, ni kweli. Lakini sasa tuangalie kwanza ndani, tuchunguze ndani. Mzazi ama wazazi wakoje, wamekaaje, wamekuaje? Sababu alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio ambaye ana spend almost muda mwingi sana akiwa na watoto. Kwa hiyo binti hujifunza tabia nyingi kutoka mama. Kwa hivyo mama akiwa na tabia nzuri anaiga hiyo hiyo, akiwa na tabia chafu hiyo hiyo. Lakini sina maana kwamba ameiga kutoka kwa wazazi wake, hapana. Ila anajaribu kutathmini ama kuangalia jinsi binti anavyoishi. Lakini pia kwa upande mwingine ni kweli anaweza kuwa ametoa tabia hizo nje kwa marafiki na kwa wengine wote. Lakini sasa kila tendo tulifanyalo leo ni mbegu ambayo tunaipanda kwa ajili ya kesho. Huenda wazazi wa Recho kuna ubaya na ushetani, mfano wa huo ambao Recho wanaofanya walikuwa wakiufanya na wao.
Watu wa Mungu, tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Tuwe makini sana na tuyafanyayo. Zile tabia ambazo tunazifanya wakati wa utoto wetu, tukiwa wadogo namna hii, tukiwa vijana namna hii, kijana akiwa na tabia chafu, chafu, chafu wakati ni kijana, mimi nakwambia, yani watoto wake watarisi tabia hiyo, hata kama yeye amesamehewa na kuona, amesamehewa na kupona, lakini watoto watapokea tabia hizo, tabia za baba ama za mama. Tunamwangalia mfalme Ahabu ambacho kimetokea. Tukamwona Nuhu na Hamu kwa Nuhu ambacho kimemtokea. Kwa hivyo matendo tuyafanyayo leo kwa asilimia kubwa uama kwa watoto tutakao wazaa baadaye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uwe makini sana na njia ambazo unazipitia. Wakati mwingine unasema kwamba mtoto ameshindikana, lakini kumbe ni mbegu uliyoipanda ulipokuwa ujanani, ulipokuwa wakati wa ujana wako. Kwa hiyo kila tendo ulilonalo leo kuna mtu mmoja wa familia tu ambaye atalirisi. Tuwe makini sana watu wa Mungu. Sasa huyu binti dada ameongea pointi sana, lakini kwa upande mwingine niseme anamhukumu mwenzake. Maandiko yanasema kwamba kwa hukumu ile ile umhukumue mwingine, na wewe utahukumiwa kwa hiyo hiyo. Ni kweli Recho anaweza akawa na tabia mbaya kuliko huyu binti ama huyu dada, walakini dada naye sasa naye pia ana tabia mbaya, ana tabia mbaya. Ni kweli Recho anajiposti uchi mtaani. Simtetei Recho, mnafuata vizuri sana. Wote na wachanga pamoja. Ni kweli Recho anaweza akawa na tabia mbovu, lakini unaweza anajiangalia tena, wewe unaweza tabia dada, ujiangalie jinsi ulivyo. Unakuja kumsema mwenzako kwa lipi sasa? Kwa tofauti ambao wenyewe wawili mpo nao. Hamna tofauti, nyote mnafanya dhambi zile zile. Zile zile. Kwa sababu wewe umejipamba mfano wa kahaba sasa. Mfano wa jini. Mfano wa malaya sasa. Bwana sana. Alafu unaanza kusema Recho na vingine vyote. Lakini sina maana kwamba eti dada amesema vibaya. Ila naye pia anamchangia umo umo kwa sababu yeye naye amefanana hivyo hivyo jinsi ambavyo walivyo wengine. Amehukumu wakati na yeye anafanana mfano wa wao wengine. Mitetee nywele sijui utafikiri jini ametoka kuzimu. Bwana sana. Kwa hiyo lakini ameongea pointi nyingi sana kwamba mila za Kibembe sio mwanamke kujiposti aliyakuwa yu uchi namna ya Recho. Watu wa Mungu, mimi nizidi tu kuwaonya sana kwamba duniani hapa tunaishi mara moja. Tunaishi mara moja. Na baada ya kuisha hapa duniani kuna kitu kiitwacho mauti, kifo. Kuna kitu kiitwacho kifo ambacho kila mmoja atakinywea kikombe hicho cha mauti. Lazima afe. Utakufa. Utakufa. Haijalishi ni tajiri, uwe maarufu, uwe una vitu vingi sana, una pesa, lakini utakufa tu siku moja. Utakufa siku moja. Recho, utakufa siku moja. Recho, umenikimbia kwa kuniblock. Kwa upande mwingine nasema unamkimbia Mungu kwa kuniblock. Kwa akili za wanadamu kwamba eti wewe sasa umekuwa ni Mungu. Hapana, mimi sio Mungu, lakini maandiko yanasemaje kwani? Musa nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Bwana asifiwe sana. Lakini niseme haya, Recho ameamua kumkimbia Mungu kwa kuniblock. Ameamua kuyakimbia maneno ya Mungu kwa kuniblock. Ila Mungu hakimbiwi na mtu yeyote. Hata kama unakimbia maneno ya Mungu, lakini ipo siku utakuja kukubali tu. Tunamwona Yona mwana wa Amitai amejaribu kumkimbia Mungu lakini akafeli. Na ndivyo afanyavyo Recho hapa. Leo nikaona ameposti ujinga, nika comment pale, nikamwandikia, hebu kwa nisome kisa ambacho nimemwandikia. Nimemwandikia barua ya mwisho hii, akani block. Binti sikiliza. Kukata hayo mauno mitandaoni hakutakufaidisha chochote, hata kama Hebu niongeze sasa kwanza hizi. Hata kama unafaidika, lakini kukata mauno hakuta kufaidisha chochote baada ya maisha haya. Hakuta kufaidisha chochote zaidi ya kuvunjiwa heshima na kudharauliwa milele. Kumbuka hili, hakuna dhambi iliyo na hakuna dhambi isiyo na madhara. Wenda haujaona madhara leo, lakini na kuhakikishia kila uifanyayo, kila ukifanyacho kitakuletea madhara, iwe nimekufa au ni hai. Na kuonya tena kwamba duniani tunaishi mara moja. Kumbuka maisha haya ni ya muda, ya muda. Yote uyafanyayo leo ni kwa muda tu, na bahati mbaya kama ulivyozaliwa ndivyo utakavyorudi, hautakwenda na chochote. Tubu dhambi, achana na maisha hayo. Umebaki na muda mchache duniani hapa. Mungu akusaidie sana. Hiyo ndio ambayo ilikuwa barua ya mwisho mimi kumtumia Recho kabla haja ni block. Ameni block na ameamua kunikimbia, ama kukimbia maneno ya Mungu, ama kukimbia wokovu kwa kuniblock. Ila ni kusihi tena na nikusomea andiko hili la mwisho. Nimekuonya sana lakini haujapenda kusikia, ila mimi nikamilishe hili. Ezekiel 33, niangalie ambako nitaanzia. Bali mlinzi, basi wewe mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Okay. Ezekiel 33 nianzie tu kwenye 7 afu nishuke na maandiko. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mungu anaongea na watu kupitia watu. Mungu anaongea na wewe kupitia mimi. Mungu anaongea na mimi kupitia mtu ama Biblia hii hapa. Mungu anaongea na Recho kupitia mimi hapa saa hizi. Lakini Recho ameamua kukimbia. Lakini kwa maandiko kwamba amwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe au mimi sisemi neno la kumuonya ama simwambii ama simuonyi kwa ili aache ubaya wake ambao anaufanya. Atakufa mtu mbaya huyo, lakini damu yake itatakwa mikononi mwangu. Shukrani andiko hili. Lakini ukimuonya, mimi nikimuonya mtu mbaya sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake. Lakini mimi au wewe umejiokoa roho yako. Recho, nadhani nimekuambia ukweli uliopo na mambo uyafanyao kwamba ni machukizo kwa Mungu wetu. Umekataa kusikiliza maneno ya Mungu, lakini bado alimadamu unaishi, najua tu bado ulipo tumaini, waweza kuja kukubali tu baadaye. Alimadamu unaishi, hata kama umenikimbia, lakini naamini kwamba maneno haya yatakuwa kelele masikioni mwako. Masikioni mwako yatakuwa ni kelele. Nimekwambia kwamba uache ubaya wako, umekimbia. Umekimbia wokovu, umekataa kuokoka. Basi angalia usije ukajikuta umeangukia katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Umenikimbia mimi ni sawa, umeyakimbia maneno ya Mungu mfano wa Yona ni sawa, lakini hauwezi kamwe kuikimbia jehanamu baada ya kufa katika dhambi. Hauwezi kamwe kuikimbia jehanamu ya moto baada ya kufa katika dhambi. Tubu maadamu unaishi leo, maana kuna wakati unakuja ambao ni mbaya sana.
Tutamani kutubu dhambi, lakini hautoweza kutubu dhambi. Dada zangu wote ambao mnazidi kujiposti huko mtandaoni, angalieni sana msije mkaanguka mkajikuta katika ziwa la jehanamu, ziwa liwakalo moto na kibiriti. Madhara ya dhambi sio tu kwamba utaishia jehanamu, hapana. Madhara ya dhambi yanaanzia hapa duniani hapa. Jehanamu ndogo inaanzia hapa duniani hapa. Hebu kumbuka Adamu na Eva walipomkosea Mungu, ambao kipi ambacho kiliwatokea? Madhara ya dhambi iliwakumba hapa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, dhambi usipotubia itakuua. Dhambi inamfanya mtu awe na moyo mgumu. Mimi sipendi kuongea sana. Recho na wengine wote walio mfano wa Recho, na huyu ambaye alimhukumu ama ambaye alisema maneno haya, kumbukeni tunaishi kwa muda duniani. Nitakufa, tutakufa. Na bahati mbaya tumepewa miaka, mipaka ya kufanya vitu. Ni kweli Recho, unafanya vitu leo kwa sababu unazo nguvu, lakini ngozi hiyo ikishaanza kuchakaa na kuwa mzee, hautoweza kamwe kukata mauno, hautoweza kamwe kufungua kanguo kako kwako na kulala na mwanaume yeyote, hautoweza kamwe kuvua nguo yako na kujiposti uchi, hautokuwa na nguvu kamwe za kuoa, za kupeleka mkono wako sehemu ya mwanaume yeyote. Haya ni maneno ambayo sio ya hekima, lakini mtapambana wenyewe vivyo hivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu na wengine wote walio mfano wa Recho, acheni upumbavu na umalaya. Marekani hakuna ustaa wowote mfano ambao nimesema udada hapo. Nimeongea pointi kubwa sana. Lakini na yeye nimekuonya binti ama dada, popote ulipo, popote utakaponisikiliza, chukua hatua, chukua hatua, tubu dhambi na wewe madamu unaishi. Na wengine wote walio mfano wa wewe na Recho, mtubu dhambi, acheni kuziposti ovyo mtandaoni. Mtakuja kukosa waume ambao watawaoa hapo baadaye. Na mimi nawaambia madhara ya dhambi ni hivyo tu, ni hivyo. Dhambi ni nzuri wakati unaifanya, lakini ni mbaya kwa matokeo. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo yake. Obadia 1:15, kwamba kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.